Bana, karibu sana AYO TV, na kama utakumbuka tuliwahi kufanya mahojiano na Mama Moza Tessy, mwanamke ambaye alizaa na mwimbaji wa Bongo Flava ASLAY, na akatuahidi iko siku atatuonyesha kitu ambacho kinamfanya kuwa busy hapa mjini. Kila mtu ana ubizi wake. Tessy ubizi ambao unamfanya ni nini? Sasa leo exclusive interview naipokea kupitia AYO TV, tumepata shavu la kufika hapa na kushare udambwi dambwi wa Tessy na wewe ambao unatazama. Karibu sana Tessy, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Sasa uko kinyonge sana.
No, niko poa na furaha, niko sawa.
Nusu bei yako jana ilikuwaje?
Nusu bei yangu nilila last minute, ilikuwa super. Nilienjoy sana, yes.
Ambapo ulikuwa na kina nani?
Nilikuwa kina Irene na watu wangu wengi wa karibu. Yeah.
Safi sana. Leo tumetembelea kwenye ofisi zako. Hope ndo zinaanza kazi. Panaitwaje? Pana deal na nini na nini? Tunaona wewe umependeza na tunasikia umependezea hapa hapa.
Ofisi yangu ina deal na makeup na hairstyle. Inaitwa Tessy's Touch. Yeah.
Okay. Tessy Touch. Inapatikana sehemu gani?
Sinza Kumekucha.
Okay.
Yep.
So far umeajiri watu wangapi?
Nimeajiri watu watatu.
Watatu.
Yes.
Okay. Na ndo inaanza kazi leo ama ilishaanza ama haina muda mrefu toka imeanza?
Ndo imeanza rasmi.
Imeanza.
Yep.
Huduma zikoje?
Huduma ni urembo. Tunatoa huduma kwa maharusi. Tunatoa huduma ya makeup pamoja na kueka nywele vizuri na maremba. I mean hizi gele ambazo wanatumia maharusi na watu wa kawaida. Yeah. Kwa hiyo huduma ni makeup kwa maharusi na watu wa kawaida pia. Lakini pia hairstyle na kufunga gele.
Okay.
Yes.
Sawa. Kipi kilikuconvince, kilikushawishi ukaingia huku na si kwenye vitu vingine?
Kitu cha kwanza napenda urembo. Afu pia ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya muda mrefu. Kwa hiyo kwanza nilikuwa natamani kufanya kitu ambacho ni passion yangu, yani ni kitu ambacho nakipenda kutoka kwenye moyo wangu. Kwa sababu nilikuwa naamini nikikifanya nitakifanya kwa moyo mmoja. Yeah, cha kwanza ni kitu ambacho nakipenda muda mrefu. Ndo kitu ambacho kimenipelekea kufanya hivi.
Okay.
Yep.
Na kila sasa hivi tunaona sasa hivi kila mtu anaingia kwenye makeup, kucha, nini nini, kuuza nywele. Yaani ni moja ya biashara ambazo mjini zimechipukia sana na wengi wamekuwa wakizifanya. Haijakupa wakati mgumu kuwaza labda itakupa challenge maybe kwenye soko la kupata wateja?
Haijanipa challenge kwa sababu naamini riziki ya mtu ipo mkononi mwa mtu. Haijanipa challenge kabisa, naamini kwamba kila mtu anapata riziki kutokana na alivyoandikiwa. Sawa. Mi nimefanya hichi kitu, nina imani kwamba nitapata riziki na nimefanya kitu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. So, kitu ambacho nitajitahidi ni kuboresha au kuwa tofauti na ambao nimefanyaje, nimewakuta. Ndo naanza, so nitaangalia ni wapi panapungua, nifanye nini ili tuzidi kuboresha, I mean, kwa sababu naamini watu wote na wenyewe wanaangalia kipi kinapungua tufanye and all that. Yeah.
Okay.
Yani in short haijanipa changamoto. Changamoto zipo of course kwenye biashara, lakini naamini kwamba kila mtu ana riziki yake kwa wakati wake. Yes.
Okay. Umejipangaje kujitangaza kuhakikisha kwamba hutokosa wateja? Hebu japo mbinu waga zitaji, lakini wewe umejipangaje?
Nikisema nimejipangaje nitakuwa nakosea, ila nimejipanga sana kwenye kazi nzuri. Sawa? Kujitangaza, kazi yako ikiwa nzuri yenyewe automatically itajitangaza. Kwa hiyo sina haja ya kusema nimejipanga hivi na hivi na hivi, no. Ila kitu ambacho nasema nitajitahidi kuwe na kazi nzuri. Kazi ikiwa nzuri itajitangaza. Yes.
Okay. Wengi wanatumia mbinu za kuwatumia mastaa, kuwafanyia makeup, kuwapiga pictures na kuposti. Tutegemee hilo pia kwako.
Sometimes yes. Yep.
Itatokea.
Itatokea.
Mastaa gani wanakuvutia unatamani waje kwako hapa Tessy, wapige makeup nini, utaona visura vyao vikang'aa?
Irene Uwoya.
Peke yake.
My best Irene Uwoya. Then wapo wengine kama kina Jokate. Yes, kina Hamisa na watamani pia, yes.
Shilole amekuwa akidaiwa kwamba hapendi kujiweka kisanii. Unatamani siku moja kumweka kwenye muonekano wa kisanii kwa kufanya makeup zako na akapendeza?
Of course inawezekana. Yeah. Makeup inabeba vitu vingi sana. Yes, makeup inaweza kumbadilisha mtoto. Mimi hapa najiona. Najiona yani super, yes.
Queen fulani hivi.
Yeah.
Okay. Sawa, mwingine anaweza kujiuliza nani ameweka mkono hapa kwenye hii kitu? Ni Tessy mwenyewe au kuna mtu yuko nyuma hii?
Naweza nikasema ni nguvu zangu kwa sababu hata kama kuna mtu oh what oh nini, ni mimi Tessy. Leo nimesimama hapa mimi Tessy. Kama nilihangaika vipi, it's me Tessy. Siaminigi katika kusema nyuma kuna mtu. Wapo watu wengi wanakuaga nyuma na watu lakini hawajawahi kufanya kitu cha maana au kufanyaje. I can say ni mimi mwenyewe Tessy, nimekuwa na passion ya kufanya hichi kitu nikafanya. Siamini katika kusema nyuma kunakuwa kuna mtu. Of course kuna mtu, kuna mamangu ananishauri always, fanya hiki, fanya hiki, fanya vile, ndugu zangu, watu wangu wa karibu. Watu wapo wengi nyuma yangu ambao wamesimama mimi leo kuwa hapa. Lakini all in all ni mimi, passion yangu mwenyewe ndio imenifanya niwepo hapa leo. Nilikuwa na uwezo wa kuspend, nilikuwa na uwezo wa kufanya starehe, lakini nikaona haifai. Kwa nifanye kitu fulani ambacho kitanisaidia baadaye. So watu ni wengi ambao wako nyuma yangu na nawashukuru kwa njia moja ama nyingine.
Okay. Hapo hapo ina maana tutamuona Baba Moza, I mean ASLAY, yeye hajagusa au haja play part au kumfahamisha kwamba kuhusiana na hili.
Always waga nasemaga hiki kitu ambacho nakirudia kwamba Baba Moza ana play part ambayo haitakaa ifutike. Sijui unanielewa. Video uko na mimi hapa kwa sababu ya Baba Moza.
Sure.
Hiyo ni big part ambayo amecheza kwangu na namshukuru kila siku.
Ndio.
Ningekuwa okay Tessy, labda na passion ya kufanya makeup na passion ya kufungua ofisi ya makeup, lakini ningefungua kama kuna watu kibao juu wanafungua ofisi za makeup lakini hujawahi kuwafanyia hiki ambacho unanifanyia leo, lakini unanifanyia kutokana na baba wa mtoto wangu. So hiyo kwangu ni kubwa sana kuliko unavyofikiria, kwa sababu inanipa urahisi katika kazi yangu pia. Naye ni miongoni mwa watu ambao yuko nyuma yangu na namshukuru sana.
Kuna kamtaji aliongezea.
Hapana.
Unatamani leo ASLAY maybe afanye nini ili biashara yako izidi kukua zaidi? Ukimwona ASLAY ukisema yani ASLAY huyu Baba Moza huyu akifanya hichi, hii kitu inaenda.
Mi labda aniombee. Yes, namuomba aniombee. Yep.
Safi sana, jibu zuri. Wengine wangetamani fedha au wangetamani jina lake kutangaza. Utamani wewe hivyo?
Aniombee.
Nakwambia inatosha.
Yes. It's enough.
Sawa, mwanao akija akasema naye anataka aingie kwenye muziki ambao anafanya baba au kuingia kwenye hichi unachokifanya wewe, kati ya hivyo viwili kipi utamshauri?
Siwezi kusema kwa sababu mtoto anakuwa, namuombea. Nachomuombea awe bora zaidi ya sisi wazazi wake. Sitaki kusema nitamshauri nini ama nini, ila kikubwa namuombea kwamba aje kuwa bora zaidi ya baba na mama. Yeah.
Sawa, kitu gani kingine ungependa kushare na Watanzania kuhusiana na hii kitu yetu ambayo ndo leo rasmi inaanza kazi? Maybe kama gharama wengine watahofia ni kubwa sana, uweza kwako zitakuwa kubwa lakini ni bora, huduma ni bora, ama zitakuwa cheap, huduma ni bora, ama itakuwaje?
No, gharama zangu mimi ni affordable kwa raia wowote, I mean yoyote ambaye anapenda hizi issue. Kitu kikubwa nachopenda kushare na Watanzania ni kwamba wanisapoti, nahitaji sapoti zao, wanipokee. Na mimi ndo nimeshaingia kwenye mchaka mchaka, nahitaji sapoti zao. Watu wengi walikuwa wanauliza unafanya nini, wengine wanasema kazi yako sijui kupiga picha, wengine wanasema sijui. Watu wanaongea sana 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 sana, lakini kikubwa ambacho mimi leo nimekuja mbele yao na waomba. Nimekuja kama mtoto na wanyenyekea, nahitaji support yao. Yes.
Okay. Sawa. Na kitu kidogo tu nikuulize, wengi huwa hampendi kutaja gharama, lakini huenda labda ikasaidia pia. Wanakuona unapiga picha wakasema hayo maneno. Imechukua gharama gani kukamilisha hizi?
Mimi naomba hiyo siri ya kampuni.
Lakini ni a lot.
Kiasi chake. Yes.
Milioni 5 inazidi.
Kiasi chake siwezi kuongelea.
Huwezi kuongelea.
Yeah.
Lakini ni kitu ambacho kimekosti muda mrefu sana, kama muda gani mpaka kikakamilika?
Kimenicost kama miezi miwili.
Miezi miwili.
Yes.
Okay, lakini ilikuwa ni plan ya muda mrefu.
Yani sio plan, ilikuwa ni ndoto yangu zamani, yani hata kabla sijapata mtoto. Yes, sema nashukuru Mungu nimepata muda wa kuifanya, yani nimetimiza kile ambacho nilikuwa na wish. Kwamba nimejiona kwamba ni mtu ambaye naweza nikawish kitu na nikasimama kwenye ndoto zangu. Yeah.
Vipi, hatuanzi na nusu bei hapa?
Nusu bei jana babu.
Leo hamna.
Leo imeisha. Yeah, sema nitakuwa natoa ofa kwa wateja wangu sometimes. Yeah.
Wateja wowote wale.
Yeah, mi nasema hata wa kiume kwa sababu wa kiume nao wakiona makeup nzuri nini anaweza akamshawishi mkewe nini, wote wote yani mimi napenda watembelee kazi zetu.
Okay. Anafikaje mtu kuja hapa ili aweze kuhudumiwa?
Anakuja hadi Sinza Kumekucha, then kuna mawasiliano ambayo atapiga na kupewa maelekezo.
Mtajie mawasiliano au namna ya kukutafuta wewe ili aweze kufika hapa kuja kuhudumiwa kwa Tessy.
Ni 0675 718 718, au anaweza kuingia kwenye Instagram page yangu au anaweza kuingia kwenye Instagram page ya ofisi ambayo ni Tessy's Touch.
Ya bana, wachizi wangu, jana ilikuwa nusu bei na tukaisherehekea kweli kweli kweli. Ya bana, hebu tusherehekee na ili shavu la kuwaleta babies mama wetu waje hapa. Kama ni mchizo na mtoto wa kike mzuri uko naye hivi afu unatamani awe anakula makeup hatari, Tessy amekuelekeza namna gani anaweza akafika hapa afu na akapendeza. Lakini kama ni binti mrembo mzuri uko mjini hapa na unapenda kupendeza zaidi, Tessy kashamaliza. Hii hapa ni AYO TV, tumeshare naye kazungumza kuhusu yeye, mtu ambaye amezaa naye mwanaye na mengineyo, lakini more exclusives zinakuja zaidi kana sisi hapa hapa. Naitwa Vido, reporter yako hapa nyuma kamera naitwa Edwin TZA. Salute.